Rudi bunge ambapo mtazamaji, baada ya kutwa ya maandamano hapo jana, maandamano yaliyoitishwa na Raila Amolo Odinga, kiongozi wa upinzani na mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya. Sasa viongozi mbalimbali wakiwemo wabunge na maseneta wamejitokeza kutoa kauli zao. Huyu hapa mwanahabari wetu Brian Mushiri ambaye yuko kule, tujiunge naye sasa mubashara atupatie kauli za viongozi hawa. Mushiri.
Shukran sana za dhati Bwana Lofty kutoka studioni. Niko hapa bungeni kama ulivyosema. Jana ilikuwa siku mrefu sana, siku ndefu ya maandamano. Hapo awali leo mida ya saa 5:30 hivi tuliona waongozi wa chama tawala na mrengo tawala wa Kenya Kwanza walifika hapa wakiongozwa na kiongozi wa wengi katika bunge Aaron Cheruiyot, wakazungumza nasi na wakakashifu kwa kikali sana maandamano ya jana yaliyotangazwa na kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Lakini sasa dakika kama 5-10 hivi waliomaliza kuzungumza sasa ni viongozi wa Azimio la Umoja One Kenya ambao pia walikuwa na kauli yao kuhusu maandamano haya. Na kwa sasa Bwana Lofty naungana naye moja kwa moja hapa bunge, seneta wa Nairobi Bwana Edwin Sifuna, pia ambaye ni katibu mkuu wa chama cha ODM. Seneta, karibu sana katika NTV. Haraka upesi, shughuli ya leo mumewakemea sana askari, maandamano ya jana mlionaje?
Kwanza si ati tumewakemea sana askari, si askari wote ambao walikosa nidhamu jana. Ulivyosikia kwa jinsi ambavyo tumezungumza na nyinyi hapa ni kwamba sisi kama wanaazimio tumesema tutawatafuta wale askari individually, wale ambao walikuwa wanakiuka sheria za waandamanaji na kuhatarisha maisha hapo jana. Wa kwanza ni OCS wa KICC, jinsi ambavyo tulisema tutaandika barua kwa IPOA kulalamika juu ya afisa huyo. Wa pili ni yule ambaye amepigwa picha nyingi sana katika mtandao, ambaye alikuwa anatuelekezea bunduki nzito pale Wabera Street, ambalo tumeambiwa kwamba ni afisa wa DCI kule kituo cha polisi cha Kilimani. Huyo na yeye tutaandika barua kwa IPOA. Lakini mimi nataka kuwashukuru watu wa Nairobi kwamba jana kulikuwa na maandamano ambaye tulikuwa tumeyatarajia kuwa ya amani, lakini kwa sababu ya zile hatua ambazo zilichukuliwa na polisi, kukawa kwamba kuna wengi ambao wamejeruhiwa, wengine ambao wameshikwa, kuna wengine ambao wameuawa. Tunaambiwa kwamba kuna mwanafunzi kule katika chuo kikuu cha Maseno ambaye ameuawa, na hii yote ni kutokana na actions za polisi, kwa sababu wale wenzetu wa Kenya Kwanza wanapenda kutupaka tope sisi sana wana ODM, kusema kwamba sisi ni watu wa fujo, sisi ni watu ambao tunapenda uharibifu wa mali. Uharibifu wote ambao ulitokea jana, majeraha yote ambayo yalitokea jana, utovu wa nidhamu wote uliotokea jana ni kwa sababu ya polisi. Sisi tulikuwa tunaandamana kiamani na kihalali, na tunataka kuwaambia wale ambao wako katika uongozi wa Kenya Kwanza, haswa Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ya kwamba awache kujificha nyuma ya polisi. Alituambia yeye ni mwana Maumau. Kama ni yeye atakuja kutuzuia kuingia Ikulu, asimame pale, mimi nije bila bunduki naye aje bila bunduki. Asiwe na polisi na mimi nisiwe na polisi. Wacha anizuie tuone. Kwa sababu hawa jamaa wanatumia nguvu za kiimla, nguvu za polisi ambazo ni nguvu ambazo zinahitajika kulinda wananchi wote, kuhakikisha kwamba wanatugandamiza sisi. Na tumesema hatutochoka. Hata hapa bungeni tunatishiwa kila siku kwamba wengine wetu tumepangiwa kuuawa. Tunasema sisi hatuogopi bana. Mwanaume ulizaliwa siku moja, utakufa siku moja. Lakini jambo ambalo litamaliza mambo haya yote ni mambo matatu. Ruto, uliahidi kwamba unga utafika shilingi 70 utakapoweka Biblia chini. Tangaza leo kwamba unga ni shilingi 70, ufungue sava, kisha uwaite wale washiriki dau wote wa masuala ya uchaguzi, tuweke jopo mpya ama commission mpya ya IEBC kwa kipamoja, na hautasikia maendeleo mambo ya andamano. Lakini jinsi ambavyo tunavyoendelea, sisi tayari tumemwandikia yule kamanda wa polisi wa Nairobi kwa sababu wamesema juzi tulimpa notisi fupi, tumempa notisi leo. Kwa hivyo ni notisi ya wiki nzima, yeye ajipange na vikosi vyake kuhakikisha kwamba ataweka amani ndani ya Nairobi, kwa sababu tunarudi tena Jumatatu.
Kwa hivyo maandamano kila Jumatatu sasa
Kila Jumatatu jinsi ambavyo tulitangaza jana, na iwapo tutaona kwamba labda tukiwa na maandamano kila siku labda ndio sauti zetu zitasikika, basi wito huo pia utatolewa.
Kwa kabla nikuachilie Bwana Seneta, maandamano ya jana kwa kauli yako yalikuwa ya amani?
Maandamano yalikuwa ya amani hadi pale ambapo polisi waliingilia. Nitakupa mfano, sisi kama viongozi, maseneta na wabunge, tuliandamana kutoka hapa hapa bunge kwenda kwenye jengo la KICC. Hatukuwa na hatia, hatukuwa na silaha, tulikuwa tunatembea tu, hata tukuwa na walinzi wetu, kwa sababu unajua walinzi wote tumepokonywa. Sasa ni nini kilifanya mimi nipigiwe tear gas jana? Ukiuliza. Kwa sababu hiyo tear gas haikurushwa na wana Kenya Kwanza, haikukuwa eti tunawavamia wana Kenya Kwanza, ni polisi wanatuvamia sisi. Kwa hivyo sisi tunataka kusema Haijalishi itachukua muda gani, haijalishi itatudhamini nini, hata kama ni maisha yetu tuko tayari. Asante.
Asante sana. Ni maandamano yatazidi kutoka leo hadi Jumatatu, Jumatatu hiyo ingine na mpaka watakaposikizwa. Kwa sasa Lofty, ni kukurudishia hapo studioni. Asante.